Yes, ya bana ni GA Power TV online hapa na Tiamu Baby. So leo tupo na bimdada fulani hivi amazing sana kwa jina maarufu anaitwa Leyla. So mi nitapenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake, ana challenge gani katika kazi zake za music na anapitia mambo gani katika kazi yake. So leo napenda nipige naye story kuhusiana na mambo mengi sana yanayohusu kazi yake. So Leyla, inakuwa vipi?
Fresh ya mzima sana.
Mzima? Umekaza? Za kushaini?
Ah, vizuri tu,
Mbona umependeza sana sasa hivi asubuhi asubuhi mpaka sio poa.
kawaida yangu yeah.
Kawaida yako kupendeza. Yeah, umevaa hapo kama vile kiasi cha bei gani? Kwa maana umeshaini unyama kama wote.
Kiujumla tu ni 20 tu basi, vyote na vyote
20. Yaani kuanzia nanili hiyo kaushi ulovaa, suruali, viatu, kirembo umejifunga kichwani, 20 tu.
20 tu. Mimi sinaga mambo mengi sana yeah.
Kwa nini unaga mambo mengi? Kwa sababu upendagi brand ambazo huna ujipandishe nazo kwamba unazo.
Ah, mimi sipendagi brandi za kunani za kufosi. Zile brandi zangu ambazo ninazo ndo hizo hizo hivyo yeah.
Kwa hiyo unaongea nini kuhusiana na wadada ambao wanapendaga brand ambazo hawana lakini wanajionyesha kama wanazo?
Ah, wenyewe watajiju yeah, mimi sihusiki na vya kwao na
Au unahisi ni ujinga tu ulimbukeni wa maisha?
amna, mimi sihusiki na vya kwao, nahusika na vya kwangu tu basi yeah.
Yes, vipi kuhusiana na swala la kazi? Kazi zinasemaje kwani?
Ah, kazi uko vizuri, tunamshukuru Mungu yeah.
Yes, kwa sasa hivi kuna kazi gani ambayo umeshafanya au una ratiba gani ya kufanya kazi na nani sasa hivi?
Mimi sina ratiba ya kufanya kazi kwa sasa hivi, ila nipo kwenye maandalizi ya kushuti ngoma yangu video yeah.
Kwa nini unasema una ratiba ya kufanya kazi kwa sasa hivi? Una changamoto gani au una challenge gani ambayo inakufanya ushindwe kufanya kazi sasa hivi?
Vitu bado vingi sana kichwani yeah.
Na ambavyo ni kama vipi ambavyo vinakupa stress, yani sana mpaka ushindwe kufocus katika kazi au katika swala lako la music?
Vitu ni vingi tu yeah, vitu ni vingi
Yaani kama vipi ndio tushirikishe na sisi tukupie hata mawazo, labda tunaweza tukakusaidia kwa kitu hata kimoja.
yeah, mimi nikiongelea vitu ni vingi kuhusiana kwanza na familia yeah, nilikuwa na banwa kidogo siku hizi mbili tatu hapa, ila siku hizi hapa ndo nimekaa vizuri yeah.
Ulikuwa bado na masuala ya magonjwa au changamoto gani?
Sio magonjwa, mambo tu ya familia yangu ya usiku niviongelea hapa
Yes. Yes, la vipi kuhusiana na wasanii wa kike hapa nyumbani? Wewe unaonaje muonekano wao, ufanisi wao wa kazi sasa hivi? Unaona ukoje?
Kwa vizuri yeah.
Yaani uko vizuri kiaje? Kwa maana yani wana focus sana katika kazi, yani ukisizungumzia uko vizuri, uko vizuri kia aina gani?
Yeah, wanafanya kazi vizuri yeah. Wanafanya kazi vizuri, wazidi tu kupambana yeah.
Yes. Kwa hiyo na wewe utakuwa katika upande gani wa kufocus katika kazi, kwa sababu sasa hivi kila msanii anakuja na kasi yake na nguvu zaidi kutokana na challenges zimeshakuwa nyingi katika kazi.
Yeah, mimi kwanza napambana na talenti yangu kwanza. Napambana kwanza na kazi yangu mimi. Hiyo vingine sijui vya wasanii wa kike, sijui havinihusu. Vitu ambavyo vinanihusu ni vya kwangu mimi peke yangu tu basi. Yeah.
Yes, na pia mtu akikwambia kuhusiana na Leyla, Leyla ni mtu wa aina gani au Leyla ni mtu wa design gani?
Mimi kila mtu ana vya kwake ambavyo anakuwa na pitia, anakuwa na viona kupitia kwangu. Yeah.
Yaani ndio unapenda uzungumzie kama wewe, mimi Leyla ni mtu wa design hii, ni naishi kiaina hii na napenda vitu hivi pia.
Ah, mimi waga, yani mimi sinaga shida na watu. Mimi sinaga shida, ukinijia kwa urafiki tutakuwa tu marafiki. Ukinijia kwa vurugo, mimi nakuacha tu na kunyamazia.
Wewe upeleke ugomvi.
Yaani mimi sipendagi ugomvi.
Yaani from nowhere tu mtu anafika na kutukana na kutusi, yani unamwacha tu hivi hivi.
Kwani wewe ukija kwa ugomvi na mimi nikilianzisha tutawezana?
Kwa nini tusiwezane?
Aweza kaniweza nikianza vurugo zangu.
Kwa maana ni mkorofi hatari.
Sisi wa kimya tukianza ukorofi, uwaga tuamliwagi. Yeah.
Wewe upendagi kuongea ongea sana, masuala ya kuongea ongea sana uwezi.
Ah, mimi sinaga mambo mengi. Mimi nakuwa najali kwanza na kazi zangu basi. Yeah.
Yes, napenda niingie kidogo katika swala lako la mahusiano. Vipi kuhusiana na swala lako la mahusiano? Una mpenzi au hauna mpenzi kwa sasa hivi?
Mpenzi? Mimi sina mpenzi. Mimi yani mambo ya mapenzi sasa hivi, yani sitaki hata kuyasikia. Yani hapo ukiniambia mambo ya kazi tutaelewana vizuri, ila mambo ya mapenzi sijui mahusiano Havinihusu tena.
Kwa nini nilivyokuambia mpenzi umekuwa kama vile umepata hadi umepata mshtuko fulani hivi, kwa maana umeshtuka mpenzi? Kwani yaani mtu kusikia neno mpenzi ni kitu cha ajabu sana kwako?
Mimi sasa nikaongelea kama na mpenzi, kwa maana wapenzi wa siku hizi hawaeleweki, kama ni wapenzi, kama ni vichumba.
Kwa nini unaongelea hivyo?
Havieleweki tu.
Kwani unapenda, kwani kwa mfano unapenda mwanaume wa design gani au mwanaume wa aina gani tuseme?
Mimi sasa hivi siwezi nikaongelea sana mambo ya mapenzi, hapana. Kwa maana kwa sasa hivi kwanza najitenga, yani nimevinyamazia kwa muda huu. Mambo ya kazi, ukileta mambo ya kazi tutapiga tu vizuri, la kwenye mapenzi
Yes, kwa mapenzi sawa, umeshaongea mapenzi sijui nini hivi na hivi. Umekutana na changamoto gani katika mahusiano?
changamoto ni nyingi sana. Mwenyewe si unajua hivyo.
No, niambie, labda mimi sijawahi kukutana nazo. Napenda uniambie dadangu, mimi kishanikuta hivi na hivi kwenye mahusiano mpaka sasa hivi mimi ukiniambia kuhusu swala la mapenzi sitaki hata kusikia kabisa.
Wewe si unajua tena.
Ungeniambia basi kidogo.
Wewe unamkuta unampenda mtu, huyo mtu mwenyewe yani anakuchiti. Kwa maana wanaume sasa hivi sio waaminifu na sio wa kweli. Yani nilikaga chini nikafikiria hicho kitu, nikasema sio kila mwanaume kumwaminia kweli. Sasa kuta unamwaminia mtu unampatia hisia zako zote, ila atakachokufanyia sasa utajuta kuzaliwa.
Lakini sio wote, kunaweza kuwa ukapata mwanaume lakini ana challenge kidogo, la pia mahusiano bila challenge najua haiwezekani kabisa.
Nakwambia wanaume siku hizi hawaaminiki. Yaani mimi swala mapenzi ndugu yangu, ukiniletea mambo ya mapenzi, yani mimi nimeshachukia mapenzi, yani basi tu.
Kwani kimekuta nini kwenye mapenzi? Hebu niambie kwanza.
Hamna, yani sio hata vitu vya kuzungumzia hapa.
No, ungeniambia kidogo, yani najua mimi kishanitokea hivi ndio maana mimi na mapenzi mpaka sasa hivi sipendi kabisa mapenzi.
Yaani mimi sitaki kuvisikia.
Uliachwa, ulifumaniwa, ulifumania, ulimchiti boy wako yuko na demu mwingine ghetto, ilikuwa vipi?
Ingekuwa hata kufumaniwa, ingekuwa hata vizuri.
Lakini nini, hebu niambie.
Hao wanaume ambao tunatongozwa tongozwa nao bado wana mitamaa ya wanawake wengine, ndio hivyo tu.
Lakini sasa hivi akitokea tu mtu anapenda kukuoa na mwanzishe mahusiano vizuri, muishi kama mke na mume, unaonaje hilo swala?
Mimi sasa hivi kwa sasa hivi mambo ya kuolewa yani sitaki hata kuyasikia. Mimi ukiniletea mambo ya kazi tutapiga tu, yani tutaongea tu vizuri, ila kuhusu kuolewa
Lakini ushawahi kuolewa?
mimi amna, sijawahi kuolewa.
Lakini una mtoto?
Mimi sina mtoto.
Kwa nini hupendi kuolewa?
Sijapenda sasa hivi. Bado umri wangu wa kuolewa bado hujafikia.
Na mpaka sasa hivi una miaka
Sasa hivi na miaka 18.
18. Kwa hiyo mbona yani kuna wengine zaidi ya wana miaka midogo zaidi yako lakini wanaolewa. Unahisi ni nini?
Vya kwao ni vya kwao wenyewe wanajiju. Yaani mimi hapa nikifikisha umri wa miaka 35 hapo ndo tajihusisha na mambo ya ndoa.
Au unajivunia kwa sababu una mwili mdogo?
Nakwambia mwili wangu mtamu. Wenyewe wakiuona watasema kale ni katoto au kakubwa.
Kwa nini unazungumzia mwili wako ni mtamu, unamaanisha nini?
Mwenyewe ukiniona tu, yaani utafikiri kama vile ni mtoto. Yaani mwili wangu yani sio ule kuwahi kuzeeka mapema. Yeah.
Ni mwili wa mahaba, sio?
Kishika tu mwenyewe una data.
Wale wanaopenda vile vile vizuri vizuri, akishika tu analainika mwenyewe.
Wale ambao wanapenda videmu vyembamba nipo bwana.
Kwa anajisikia kuja anakuja.
Ila kwenye mambo ya mapenzi hamna.
Kwa sababu okay, poa, ngoja tuende kwenye point sasa. Unamfahamu Bin Justin?
Simfahamu.
Au mfahamu?
Hapana,
Hujawahi kumsikia?
namsikiaga ila simfahamu.
Unamsikiaga kama nani?
Mimi namsikiaga tu.
Ya bwana, mimi kuja kusikia zangu story na kuja kusikia story kidogo.
Yaani umfahamu kabisa?
Mimi simfahamu.
Hata nikuonesha picha huwezi kumfahamu.
Sijui.
Unamkana kabisa, ni unamkana, sema mimi namkana, simfahamu kabisa.
Hamna kweli, mimi simfahamu.
Picha hii hapa, muangalia kwanza picha.
Picha yenyewe hii hapa. Huo mfahamu huyu hapa. Huyu hapa.
Kwa sababu anashinda kuangalia hata picha
Yeah.
Wapi?
anacheka.
Ina maana kwamba ni mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo kwa sababu hivi tumemwonyesha picha inakuwa ni hivyo.
Hamna, nimecheka tu,
Kwa nini ucheke? Kwa mtu mwenyewe amfahamu.
Ila huyu mtu namfahamu.
Mimi namsikiaga ila simfahamu.
Yaani unamsikiaga kama nani?
Namsikiaga kama vile msanii.
Msanii.
Msanii anashughulika na usanii wa nini? Kuigiza, kuimba?
Yaani mimi sijui sasa. Mimi namjua tu hapo ni mwana sanaa basi.
Labda hujawahi kuona hata DM kwake au
Yaani mimi sijui.
hamjawahi kuchati.
Hamna.
Na je, ukiona hii picha si ushamfahamu, lakini ulimfahamu kupitia nini?
Hapana, Hivi ndo kumuona.
Ndio kumuona hiyo.
Mara yangu
Yaani sasa unaweza ukamjua mtu bila kunanili kuona hata picha yake.
mimi namsikiaga ila nilikuwa bado sijamuona.
Ulikuwa unamsikia kwa nani?
Mimi kwa watangazaji tu sijui.
Kwa watangazaji.
Yaani watangazaji wanamzungumzia, ni wanamzungumzia je, wanakuwa ni kwa sababu hamna mtangazaji anaweza kuongea mtu asiyekuwa na point.
Mimi kwanza nilianza kusikia kwenye marafiki zangu mimi.
Rafiki yako nani?
Avyo nini nitaje jina?
Si unajua kuna ile unasema kwamba
Marafiki
Rafiki yangu wa kina nani?
ni hivi, ni kuna ile unasema kwamba unamfahamu lakini unamuonaga. Sasa kama ulipitia kujua rafiki yako kama ndo alikuambia ni nani sasa aliyekuambia kwamba huyu hapa ule, yani unasema rafiki yako ndo
Yaani unajua anajichanganya mwenyewe.
Sabrina.
Sabrina. Na Sabrina alimjuaje?
Sabrina yupi?
Sabrina anaishi RD kule.
Alimfahamu kama vipi?
Na mimi sijui, ila hapo ndo siwezi nikajua.
Yaani na hiyo point mpaka mnamwongelea Bin Justin mlianzia wapi?
Au si huyu anatuzuga.
Kwa sababu anatuzuga, kwa sababu swali linakuwa tena ni gumu. Hem, tuambie.
Sasa mimi nawaacha kwanza nikuje kusikia kidogo nikuoneshe tu picha Leila.
Mimi hapo sijui.
Okay, poa.
Yaani nimetoka tu kumjua hapa hapa hivi gisi mlioleta hizo mada.
Unajua unajichanganya na maneno yako eh?
Amna,
Sasa Leila itakuwaje amfahamu? Alikuwa ni nani yake mpaka amfahamu?
mimi sasa nikajua, najua sisi watoto wa kike tuna mambo mengi sana. Yeah.
Kwa alianza kwa pointi gani mpaka mkafikia kwa Bin Justin?
Tulikuwa dadisi tu watu ambao wapo Ulaya. Wanaume ambao wako Ulaya huko tulikuwa na mada zetu.
Yaani mlikuwa kwenye points gani mpaka muweze kudadisi wanaume ambao wako Ulaya katika mapenzi? Katika points gani mpaka mwanze kudadisi?
Yeye alikuwa na mchumba wake.
Au ndio Bin Justin?
Mimi sijui. Mimi sasa nikajua.
Sana Bin Justin alikuwa anamzungumzia kama vipi mpaka ukasema unamfahamu? Kwa sababu mtu hawezi kumsikia tu jina mara moja na ukalizingatia hapo.
Kwani vigisi amtajagi jina lake huko?
Wapi? Kwa sababu mimi sijamtaja, kwa sababu ndo maana na point yangu, ndo maana nakuuliza Bin Justin.
Aya basi tusitaki kuzugazuga.
Ndio ile kwenye point, unamfahamu kama nani?
Kama rafiki tu.
Rafiki yupi?
Rafiki tu.
Yaani rafiki yaje? Urafiki ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka mkawa marafiki? Kwa sababu urafiki wa mwanamke na mwanaume kwa Afrika, yani unakuwaga kama vile ni vigumu sana na mtu hawezi kukubali hilo jambo.
Tulianza tu kuchati kwenye Facebook, tukaanza chati. Yeah. Akaniomba namba zangu nikampatia na akanipaza kwake basi.
Kwa hiyo sasa hivi mnachati kama nani? Au mnaishije katika mahusiano, katika swala la simu, yana simu au na simu, mnaongea mazungumzo ya kirafiki au ya kimapenzi?
Ya kirafiki, ya kimapenzi, ya kirafiki.
Wewe mnasikia kama ndo nanili my baby wako au baby boy wako sasa hivi.
Amna.
Unamgana.
Ni kama rafiki tu ndugu yangu.
Yaani unahisi labda kama mpo katika mahusiano afu unajua mtu akishajulikana kama ana date na fulani afu akija kuona interview yaani kama itakuletea shida afu na mtu mpone katika mahusiano afu unamkana. Unajua kama ni kitu ambacho waga hakiko poa sana.
Mimi ndo niseme na date naye na wakati mimi si date naye.
Au date naye.
Ni vitu ambavyo vieleweki.
Real. Au date naye kabisa.
Si date naye.
Au date naye nakuuliza mara ya kwanza, au date naye?
Si date naye.
Kweli?
Kweli.
Kweli au date naye?
Kweli.
Lakini akija kuona interview aoni kama italeta shida.
Haiwezi kaleta shida kwani mimi na date naye?
Au date naye.
Si date naye.
Lakini yeye tukija kuongea naye online akasema kwamba mpo katika mahusiano.
Hivyo ni vya kwake sasa.
Lakini hauwezi, hadi haujawahi kuwa na hisia zozote kwa Bin Justin?
Mimi sijai, yani mimi nakwambia kitu kimoja. Kile neno naliongeaga kila muda. Mimi kwenye mambo ya mapenzi sasa hivi sitaki kujihusisha. Napambana kwanza na kazi zangu basi.
Lakini sasa ndo maana nakwambia akijitokeza mtu anakupenda na nani akukuoa kweli, utakataa?
Kukataa. Sasa nikakataa tu. Yeah.
Unaweza kukataa?
Sasa nikakataa.
Kwa nini ukatae na wakati wewe ni mwanamke na kila mwanamke aliumbwa kwa sababu ya kuolewa?
Mimi tena nikakataa bwana, kuolewa sasa hivi mimi.
Au unahisi utaharibu ujana wako na utaharibu mwili wako kwa sababu utaolewa, utazaa, utakuwa tofauti, unaweza kuitwa mama, utanuka maziwa au unasemaje?
Hamna. Mimi sijataka tu. Na ni maamuzi yangu mimi nikiamua.
Haujataka kuolewa. Yes.
Yeah.
Okay, poa. Tuachane na Bin Justin. Na unamjua Sadi Brown?
Sadi Brown mimi namjua.
Ni nani?
Ni bosi wangu
Bosi wako kiaje?
kikazi.
Hajawahi kuwa mpenzi wako?
Hajawahi kweli.
Na hajawahi kutongoza?
Tuachane na Sadi Brown.
Ndo, kwa sababu ndio point ambayo naitafuta. Kwa sababu huwezi sema tuachane na Sadi Brown. Kwa nini tuachane naye na wakati ni mtu ambaye mimi nimependa nimzungumzie leo kwako?
Namfahamu ila simjui sana kiundani.
Rais alikuwa ni mpenzi wako au ni mpenzi wako mpaka sasa?
Yaani mimi nikikuwa nasikia sikia mambo kama vile mkiniletea letea sijui vitu vya maex sijui nini, najisikiaga vibaya sana.
Kwa sababu ni ex au ni mtu ambaye ushaachana naye ndio maana umesema unajisikia vibaya, right?
Sana.
Kwa nini?
Yule pale alikuwa ex wangu. Yeah.
Ikawaje sasa hadi alikuwa ex wako? Kwa hiyo mshawahi kudate naye? Kwa sababu mtu hawezi kuwa ex bila kudate, si ndio?
Yule pale alikuwa mchumba. Sio eti kudeti.
Na alikuwa mchumba na alikuwa anafahamika mpaka nyumbani.
Maana kudeti yani tulideti hadi tukashare mwili. Yeah.
Kwa hiyo hamjawahi kushare mwili na Sadi Brown?
Sijai kushare mwili naye.
Mliapproachiana ilikuwa mwezi gani? Au mlikuwa katika mahusiano mwezi gani?
Tulikaa tu miezi miwili basi. Yeah.
Yaani ikawaje? Kwa hiyo ndo Sadi Brown alikufanya mpaka uchukie mapenzi?
Mimi na watu wangu wengine tu ambao walinisababisha mimi nichukie mapenzi.
Kwa kumbe kipindi una date na Sadi Brown ulikuwa unamcheat.
Kwani mapenzi siku hizi yanaaminika?
Kwa hiyo ndio sio muaminifu.
Yaani kuna mtu fulani alivyonichiti na nikachukia mapenzi.
Mtu gani sasa ndo tuambie, kwa sababu mwambie, kwa sababu alichokufanyia sio kitu kizuri mpaka leo sasa hivi anakufanya una stress na unachukia wanaume wengine kwa sababu yake.
Mimi waga sitakagi kuweka mambo yangu public kila mtu afahamu. Yeah.
Like, kwa sababu nilivyozungumzia pia jina la Sadi Brown umepanic sana na umeshikwa hasira. Unaisha kufanyia kitu kibaya.
Mimi kushuka na hasira. Amna.
Kwa sababu umesema sitaki kuzungumzia masuala ya Sadi Brown, kwa nini?
Tuachane tu nayo.
Napenda uniambie kidogo, si unajua mimi napenda unipe umbea shoga yangu.
Unajua yule pale ni bosi wangu, sitaki nimuongelee mabaya. Yeah.
Lakini mshaikuwa katika kazi, lakini mshae tena kuwa katika mahusiano.
Yule pale alikuwaga bosi wangu, tena alikuwaga mchumba. Yeah.
Ikawaje sasa mpaka mkaachana?
Alisha tu nilijisikia tu mwenyewe nipambane kwanza na kazi zangu.
Yaani wewe ndio ulijisikia umwache.
Yeah, mimi nilijisikia tu yaani muache nipambane na kazi zangu.
Wewe ndio ulimwacha mwanaume.
Unajua tena ukiweka vitu vile akilini kutakuwa kimoja tu kitakuponyoka. Sasa nilipigaga hesabu nikitia mapenzi kazi itaniponyoka. Ndio maana nilitangulia mapema nijiponyeze kwenye nani mapenzi, nipambane na kazi zangu baba.
Kwa sababu ukiwa unampenda mtu kweli huwezi kuachana naye kwa sababu ya kazi. Kwa sababu mtu wako pia atajali kazi yako na atajali pia na hisia zako kwako.
Mimi kwa muda hapa nikipata mwanaume ambaye ananipenda na anijali na anithamini, ya nitakaa naye. Ya kukaa na mwanaume mmoja sio dhambi, ila wawili ndo dhambi, watatu wa kuzidisha. Yeah.
Si unajua ex anu nini?
Mimi siwezi nikanunia ex. Siwezi nikamnunia. Yeah.
Ya kwa sasa hivi mpo naye katika kazi au hampo naye katika kazi?
Tupo kwenye kazi. Tunafanya kazi tu pamoja. Ya ila mapenzi.
Kwa hiyo hataki tena lile swala la kurudiana tena.
Mimi mwenyewe sitaki. Mwenyewe kama hataki mimi sijui.
Yes, Leyla, ningependa ni yani uweze kumwambia Bin Justin neno lolote kwa sababu ushaongea kama una mazoea naye na una mahusiano naye, kwa sababu ushamkana kabisa una mahusiano naye. Naomba uweze kuongea chochote kuhusiana na Bin Justin, na kama ana trend kwamba sijui wewe Leyla una date naye au wewe Leyla una mahusiano naye, naomba pia uweze kumkomesha, labda anaweza akawa anakuharibia, labda una mahusiano yako mengine au labda kuna boy wako ambaye una malengo naye, labda anaweza kuja kukuharibia mapenzi yako. Unaweza ukamwambia nini Bin Justin?
Mimi neno la kumwambia, mimi sitakagi mambo ya kujiproud. Sitakagi. Mimi au mwenyewe hajawahi kunitamkia kama ananipenda. Iweje aweke mambo nani public alishanitongoza au ameshanitamkia na kupenda wakati mimi sijui. Sasa nikamwambia achana na mambo kama na hayo. Ameshakuwa mtu mzima ajielewe. Kama ananihitaji anipigie simu anitamkie basi.
Kuliko kufanya mambo ya shobo, yani kwa sababu inakuwa anakusaba, yani anakuwa anakupa, yani jina lako linakuwa linachafuka kwamba una date na mtu fulani na wakati udate naye, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo unamkomesha kabisa, yani hutaki kabisa usumbufu.
Mimi sitaki usumbufu. Kama ananihitaji mtu anapigaga tu simu mtu. Leyla mimi nimeshakubali mtu wangu, nahitaji tuwe pamoja. Yeah. Kama ni mtu wa kumuelewa mtamuelewa tu.
Lakini sio.
Kuliko kufanya fanya vitu kama watoto wadogo. Tumeshakuwa watu wazima bwana.
Kwa hiyo anafanya vitu kwa kutumia akili.
Mimi siwezi nani kufuatana na vya kwake bwana. Na vya kwake na mimi na vya kwangu.
Kwa hiyo umeshamkomesha akome kabisa, akome akome na kome.
Hivyo. Yeah.
Na Soudy Brown pia unamwambiaje kama ex wako?
Tupambane na kazi tu, tuachane na mambo ya mapenzi, kulilia mapenzi kama watoto wadogo.
Kwa hiyo Soudy Brown anakulilia wewe.
Sijamaanisha.
Ila
Nimeongea tu.
sasa kwa sababu kitu unaweza uwezi kuongea kitu bila kuwa na sababu.
Unajua mtu ukiachana na mtu ndo unataka sasa kuwa anakuja nibembeleza sijui mama mimi nani. Yeah. Tuachane mambo kama nao, pambane na kazi.
Kwa hiyo unahisi labda anakubembeleza. Lazima akubembeleze kama anakupenda. So
Atakosaje kunibembeleza sasa?
wakati mwenye piskali unajikubali na viwango vyote.
Siwezi nikajitapa. Ila watu wenyewe watanitapa.
Kwa nini?
Wanasema mtu kujitapa ni makosa.
Hapana, kwa sababu mtu inabidi ujitape, kwa sababu unajua ni mwanamke mzuri, kila ulichobariki, kila Mungu anachokitoa kwa mwanamke unacho, na sifa za kuitwa mke wa mtu unazo, na pia sifa za kudeti na mtu yoyote unazo. Mtu kwanza ujiamini kabla watu hawajakukubali. Jikubali mwenyewe kabla watu hawajakukubali. Au unasemaje?
Mimi ni mzuri sana piskali, wenyewe wakiniona hapo wanaogopa.
Na unajikubali asilimia?
Yeah. 200 sio 100.
Kwa hiyo ni lazima watakuja kukubembeleza na lazima watajibebisha, au sio?
Watakosaje kujibebisha na wakati piskali hapa Leyla?
Imetulia, imepoa kinyamwezi.
Mpole wapo, mtaratibu watu.
Unyama kama wote.
Sinaga vitu vingi.
Basi umetisha mama la mama. Bana, ni Ga Power TV online hapa na Tiamo Baby. So leo nilikuwa napiga mastori na bimdada Leyla. Ameongea vitu vingi na amezungumzia pia kuhusiana na swala la mahusiano na pia ameongea kuhusiana na swala la kazi zake. So mimi sitakuwa mwongeaji sana, namaliza kama hivyo. Ulikuwa na Tiamo Baby ndani ya Ga Power TV online. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.